Ni fainali ya kombe la shirikisho la CRDB kati ya Azam FC waoka mikate matajiri wa Dar es Salaam wanalambalamba, ni wewe tu ukitaka majina yote ni ya kwao. Azam FC wakiwaalika Simba Sports Club katika dimba la Gombani pale Pemba. Jana nilikuwa nazungumza na Elia kwamba moja ya sifa ya Zanzibar michezo inayochezwa kule hakuna doubt yoyote kuhusu uwanja.
Yes, sahihi.
Unafungwa kihalali au matatizo mengineyo. Tunakwenda kushuhudia fainali ya kombe la shirikisho la CRDB, Simba pamoja na Azam. Mchezo ambao inawezekana kila mtu anauhitaji kulingana na kile ambacho amekifanya katikati ya msimu, lakini bado haizuii kusema kwamba ni bonge la mechi, kwa maana pia tunaitambua kama Mzizima Dabi, na ukirejelea pia Mzizima Dabi za nyuma, of course kuna vitu pia huwa vinaonekana.
Yeah, obviously ni mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu kubwa kwa mashabiki wa timu zote mbili na wale ambao wanaupenda mpira wanaosubiri huo mchezo ambao utakuwa ni mchezo wa mwisho kabisa wa kufunga msimu. Japo msimu umeshamalizika, lakini yaani kwenye mchezo mkubwa ndo huu ambao umesalia wa fainali ya kombe la CRDB Bank Federation Cup.
Hapa wachezaji wanapata mapumziko kidogo, kisha anaelekea kwenye kuna zile za kurudisha kwenye jamii, nimeona watu wanazitangaza tangaza.
Sahihi.
Baada ya hapo bila shaka pre-season ndio itakuja kuanza.
Itakuja kuanza. Kwa hiyo ni mchezo ambao unakutanisha timu kubwa, Mzizima Dabi si mchezo mwepesi. Na Simba na Yanga, Simba Azam wanapokutana kuna namna ushindani unakuwa mkubwa. Nazungumza hivyo kwamba tunaweza tukashuhudia fainali nzuri na ya kuvutia, kwa sababu mara ya mwisho Simba kucheza fainali na kuwa bingwa walicheza, nafikiri ilikuwa ni CCM Kirumba, eh? Tanikumbusha vizuri, ilikuwa Tadeo Lwanga.
Nafikiri ilikuwa Kigoma.
Kigoma, yes.
Yeah, ilikuwa Kigoma ile 2021.
Sahihi, alifunga Tadeo Lwanga, si ndio hivyo? Wanakuwa mabingwa, lakini moja ya timu ambayo imecheza fainali nyingi, inawezekana kwenye zile timu mbili ama tatu Azam akawepo. Lakini ni moja ya timu ambayo pia pale pale Azam hawajabahatika kuwa na vikombe vingi vya kombe la FA. Tangu ikiwa kombe likidhaminiwa na Azam Sports Federation mpaka kuja kwenye CRDB Benki Federation, bado Azam wamekuwa wakionekana kwamba ni wanyonge kwenye mashindano haya ama kwenye kombe hili la FA. Lakini kwa msimu huu Azam wameonyesha nguvu kubwa ya kwamba tunaweza tukawafunga Simba hata ndani ya dakika 90 bila kwenda extra time, sababu michezo miwili ya Ligi Kuu Tanzania Bara Azam kaokota alama 4 mbele ya Simba. Mchezo mmoja alipasuka, mchezo mwingine akalazimisha sare kama nipo sahihi. Ikawa hivyo. Kwa hiyo ushindani Azam ambao wameonyesha kikosi alichonacho cha kiushindani. Simba pia wameamka kwa nafikiri duru la pili la msimu kabla hujamalizika, Simba alianza kuchangamka mara baada ya kuja mwalimu Steve Barker alibadilisha Simba kwa kiasi kikubwa. Wachezaji walioingia unaona walionyesha mabadiliko makubwa kwenye kikosi cha Simba, upambanaji ule unazidi kuonekana. Kwa hiyo ukijumuisha performance ya wachezaji wa Simba na quality ya nyota waliopo na kwa sasa form walionayo kina Libasse Gueye, kina Chama, kina Elie Mpanzu, Anse Teura, Ino Loemba, angalia safu ya ulinzi ile ya Simba kina Rushine Dirok, Ismail Ture na wengineo ambao wanacheza pale kwenye kikosi cha kwanza wamekuwa na performance bora sana na ya kuvutia. Rejelea kwa upande wa Azam, safari nzima ya Azam mpaka anafika hatua ya fainali kamtoa Young Africans, mechi ambayo haikuwa nyepesi kama tulivyokuwa tunafikiria, lakini amepambana na kamtoa bingwa mtetezi ambaye alikuwa Young Africans.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kama watakuja na ile mfumo ambao waliingia nao kwenye mchezo dhidi ya Yanga, wanaweza kwenda kuipa Simba game tafu sana. Lakini Simba tukumbuke, anafika mpaka hatua ya fainali, kamtoa Mwana fainali msimu wa 2024 nafikiri.
Coastal Union.
Coastal Union msimu wa 2020 23, 24 nafikiri.
Ilikuwa 23, 23, 24.
Yes, ulicheza fainali. Safari ya Coastal Union mpaka anakwenda kucheza na Simba alimtoa Singida Black Stars.
Black Stars, yes.
Kwa hiyo kila mmoja akamtoa timu ambayo ilikuwa na ugumu kiasi chake, lakini kwa Azam ndo alitumia nguvu kubwa kumtoa bingwa mtetezi. Kwa hiyo naiangalia kama ni mechi ambayo kama wachezaji wote watakuwa na siku nzuri kazini, wakina Himid Mao upande wa Azam, Faisal game ya mwisho alipumzika, akucheza, Aliingia, yes, kipindi cha pili.
Aliingia. Na alitoa assist pia.
Alitoa assist, Azam wanafunga bao 2. Mchezo wa mwisho wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini mwalimu alimwanzisha bench kwa sababu ya kutunza pengine nishati, kwa sababu ni moja nyota ambaye anamwamini zaidi. Lakini pia akina Ashraf Kibeku, Jackie Usingita tunamzungumzia pia, Jeff Kitambara bora na baadhi ya nyota wengine wa Azam ambao wamekuwa na performance bora sana. Kwa hiyo kama wote watakuwa na siku nzuri kazini kesho, akina Himidi, Putin, Sadio Kanouté, Yahya Zaid, Simba huko akina Kagoma, Alassane Kante, Maema, Mpanzu, Chama, Ribasi, kama watakuwa na siku nzuri kazini, nategemea kuona moja ya mchezo ambao utakuwa na kuvutia, na ni kwa mara nyingine Wazanzibar wanapelekewa tabasamu lingine kuishuhudia Simba na Azam na kwenye fainali si mchezo mwepesi na sio kitu rahisi, na by the way lazima mmoja atapatikana.
Sio kitu, rahisi.
Aidha hiyo dakika 90 ama ziongezeke extra time dakika zile 30 ama mikwaju ya penalty iamue, lazima mmoja atapatikana.
Kwa njia yoyote.
Za kumpata mmoja ni patachimbika kwenye pitch pale Gombani Zanzibar. Yes.
E bana, bado tuna muda wa kuendelea kuzungumzia mchezo huo wa fainali ya kombe la shirikisho la CRDB kati ya Azam dhidi ya Simba, mchezo ambao utachezwa kesho Gombani Pemba, Zanzibar. Lakini pia tukiachana na taarifa hiyo, nikupe taarifa kwamba mchezo wa pili wa hatua ya mtoano kwenye championship kati ya Polisi Tanzania dhidi ya Mbeya Kwanza utachezwa tarehe 5 kwa